Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Magenge ya wahalifu yabadili kabisa maisha ya familia moja nchini Honduras na kusababisha familia hiyo ikimbilie nchi jirani ya Mexico. Na leo basi mashinani, WHO inafafanua kuhusu hoja ya kwamba virusi vya Omicron si hatari kama Delta katika maambukizi ya korona. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha karibu tuwe sote katika habari za UN, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunafunga safari hadi nchini Mexico kusikia namna makundi ya wahalifu yalivyobadili kabisa maisha ya familia moja na kusababisha kuikimbia nchi yao. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limeeleza kukasirishwa na mashambulizi ya hivi karibuni ya anga kwenye kambi za wakimbizi wa ndani na wakimbizi huko Tigray, kaskazini mwa Ethiopia. Taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore kutoka jijini New York, Marekani, kwenda kwa vyombo vya habari imesema mashambulizi yaliyofanyika Januari 5 na 7 yameripotiwa kujeruhi raia wengi wakiwemo watoto pamoja na wengine kuuawa. Taarifa hiyo ya UNICEF imeeleza kwa masikitiko kuwa ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu kuzuka kwa mzozo huko Tigray nchini Ethiopia, vitendo vya kikatili, ukatili, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji mkubwa wa haki dhidi ya watoto vinaendelea kufanywa kaskazini kote mwa Ethiopia na pande zote kwenye mzozo huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa kufungua kongamano la vijana la dunia lililoanza leo huko mjini Sharm el Sheikh nchini Misri amesisitiza kuwa wakati dunia ikilenga kupona, inapaswa kuwaangalia zaidi vijana, akisema kuwa
Young people are
Vijana ni chanzo kizuri mno cha mawazo na ufumbuzi wa kibunifu, na kwa hivyo mahitaji yao lazima yatangulie katika mijadala ya sera na uwekezaji.
discussions.
Kongamano hilo la siku 4 limehudhuriwa pamoja na wakuu wa nchi, maafisa wa ngazi za juu kutoka sekta mbalimbali na viongozi wa kimataifa wa vijana. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na ajira duniani ILO limeanzisha mjadala kuangalia iwapo suala la wanawake kukata hedhi ni suala linalopaswa kuangaziwa pahala pa kazi baada ya utafiti uliofanyika nchini Uingereza kubaini kuwa changamoto za kiafya zitokanazo na kukatika kwa hedhi zinasababisha baadhi ya wanawake kushindwa kufanya kazi ipasavyo na wengine kuamua kuacha kazi, hali inayowaathiri kiuchumi. Dr. Louise Newson, mtaalamu wa masuala ya kukatika kwa hedhi, amesema imezoeleka kuwa hedhi kwa wanawake inakatika katika umri wa miaka 50, lakini utafiti umeonyesha kuwa wengine huanza katika miaka 40 na wapo wengine na katika umri wa miaka 20 na 30 na wanaanza kupata dalili za kukatika kwa hedhi. Sasa wataalamu wanataka suala la kukatika hedhi iliwe suala la kisera kazini ili wanawake waweze kupatiwa tiba inayotakiwa ya dawa za kuweka mizani ya homoni mwilini, tiba ambayo Dr. Newson amesema kwa sasa ni wanawake wachache ndio wanamudu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye basi ni mashinani na tunakwenda Geneva, Uswisi kupata ufafanuzi kuhusu virusi vya Omicron na Delta. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video, sauti na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunakuletea simulizi ya familia moja iliyoko ukimbizini kaskazini mwa Mexico baada ya kuikimbia nchi yao ya Honduras iliyoko Amerika ya Kati.
Kutokana na magenge ya wavamizi waliotaka kuiteketeza familia nzima, na hata pale waliposhindwa kuwaua nyumbani kwao wakawafuata hadi hospitalini walipokuwa wakimtibia mtoto wao aliyeshambuliwa kwa risasi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na Mexico sasa wanaenda kubadili maisha yao kabisa. Ni kwa vipi basi? Tuungane na Arnold Kayanda kupata picha halisi.
Kauli moja ambayo ni maarufu sana mdomoni mwa wakimbizi kutoka kila kona ya dunia ni kuwa hawakutarajia kama wangeweza kuikimbia nchi yao ili kuokoa maisha, lakini kufumba na kufumbua walijikuta wakiacha kila kitu na kukimbia kunusuru maisha yao. Na kauli hiyo ndiyo hasa kilichoikuta familia hii ya Dania, ambaye miaka 4 iliyopita yeye na mume wake pamoja na watoto wao wawili wakiwa sebleni, ghafla wakashtuka nyumba yao ikimiminiwa risasi na genge la wahalifu. Akisimulia anasema walilala chini na kuanza kutambaa sakafuni ili waweze kujificha kuokoa maisha yao, lakini bahati mbaya risasi moja ilimpata mtoto wa kiume wa Dania mguuni. Waliweza kuwatoroka watu hao waliowashambulia nyumbani kwao na kumkimbiza mtoto huyo hospitali.
En el momento que entramos con el niño al hospital, le sacan la bala y en el mismo instante yo veo que los carros están entrando.
Mara tu tulipofika hospitalini na mtoto wetu, madaktari walimtoa risasi kwenye mguu wake, na wakati huo huo nikaona magari yao yakiwasili.
Así, desangrando el niño todo, me lo tuve que sacar.
Ilibidi nimkimbize mtoto wangu aliyejeruhiwa nje ya hospitali, kwa sababu nia ya genge lile ilikuwa ni kuua familia nzima.
Porque la intención de los mareros era, me lo tuve que sacar. Porque la intención de los mareros era matarlos a toda la familia. Nunca me imaginé abandonar mi casa, porque no éramos millonarios, pero teníamos una vida bonita, bien.
Sikuwahi kufikiria ningeondoka nyumbani kwangu, kwa sababu hatukuwa matajiri, lakini tulikuwa na maisha mazuri, tuliishi kwa amani.
Vivíamos tranquilos.
Na hapo ndio maisha yao yakabadilika na kuwa wakimbizi. Miaka 4 baada ya kutoroka Honduras, familia hiyo iko imara, yenye furaha na amani nchini Mexico. Watoto wake sasa wanasoma shule.
Estamos construyendo una vida y un futuro más que todo para los niños.
Tunajenga maisha na mustakabali bora wa baadaye wa watoto.
Es mi felicidad de verlos a ellos felices, porque pues no hay mayor tesoro para una madre ver a sus hijos felices.
Furaha yangu ni kuwaona wakiwa na furaha. Hakuna zawadi kubwa kwa mama kuliko kuona watoto wake wakiwa na furaha.
Si watoto pekee walio katika maisha bora kwa sasa. Sisa ambaye ni mume wa Dania naye amepata kazi katika kiwanda cha samani na hapo amejipatia ujira wa kumwezesha kuihudumia familia yake.
Cuando uno tiene deseos, ganas, voluntad, optimismo, creo que no hay obstáculo que pueda Yo agradezco a ACNUR, siempre lo digo, ha sido un apoyo fundamental para nosotros la familia.
Wakati mtu akiwa na ndoto, hamu, mapenzi ya dhati na matumaini, ninaamini kuwa hakuna kitu kinachoweza kukuzuia. Naishukuru UNHCR, huwa naitaja kwa sababu imekuwa msaada muhimu kwa familia yetu.
Afisa programu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Mexico, Diego Morales, anasema furaha na matarajio haya ya wakimbizi kama Dania yamewezekana kutokana na juhudi za miaka kadhaa za kimapinduzi zilizofanywa na shirika hilo kupitia programu maalumu inayofuatilia wakimbizi na waomba hifadhi tangu hatua ya mwanzo ya kuomba hifadhi mpaka mwisho kabisa wanapojumuishwa kikamilifu katika nchi waliohifadhiwa.
Saca la crema de la niña.
Familia ya Dania na wakimbizi wengine takriban 500 kwa sasa wanasubiri kufunguliwa upya kwa mchakato wa kupata uraia, kwa kuwa sheria za nchi hiyo zinaruhusu wakimbizi waliotambuliwa rasmi na kuishi ndani ya nchi hiyo kwa miaka 2 kupata uraia. Mchakato huo ulisitishwa kutokana na janga la COVID-19, lakini Cesar kifikra, yeye na familia yake sasa ni raia wa Mexico wanaosubiri tu kukabidhiwa rasmi uthibitisho.
Cuando juega la Sele, yo apoyo a México.
Timu ya taifa ya mpira wa miguu inapocheza, mimi hushangilia Mexico.
Mi objetivo y el de mi familia es naturalizarnos, llegar a ese punto y va a ser muy feliz, va a ser muy maravilloso.
Lengo letu ni kupata uraia. Tukiweza kulifikia hilo tutafurahi sana. Itakuwa jambo zuri sana kwetu.
Kauli yake inaungwa mkono na mke wake Dania.
El día de mañana vamos a salir con un orgullo. Yo sé que el día de mañana él me va a decir, mami, me dijo, de lo que nos pasó allá, los hemos superado.
Naamini tutakwenda kujivunia wenyewe. Ninajua mwanangu ataniambia, "Mama, yaliyotupata huko nyuma yamekwisha.
Y que el día de mañana yo lo voy a ver a él con su familia aquí.
Sasa nina matarajio makubwa ya baadaye maishani.
Un orgullo. Yo sé que el día de mañana él me va a decir, mami, me dijo, de lo que nos pasó allá, los hemos superado.
Naamini siku moja nitamwona mwanangu akiwa na familia yake hapa."
Y que el día de mañana yo lo voy a ver a él con su familia aquí.
Mexico ni moja kati ya nchi 24 duniani zinazotekeleza mpango wa kuwahudumia vyema wakimbizi na waomba hifadhi unaolenga kutafuta suluhu na ushirikiano chini ya UNHCR.
Na sasa basi ni mashinani ambapo Dr. Maria Van Kerkhove, kiongozi wa jopo la ufundi la shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO katika kupambana na COVID-19, anafafanua mkanganyiko ulioko ya kwamba maambukizi ya korona kutokana na virusi aina ya Omicron ni dhaifu kuliko aina ya Delta.
With regards to the severity of Omicron, we're learning more about this every day.
Kuhusu ukali wa virusi aina ya Omicron, tunajifunza kila siku.
What we understand from a number of countries and the studies that are coming from a number of countries is that your risk of developing severe disease or needing hospitalization from Omicron is less compared to Delta.
Tunachoelewa kutoka nchi kadhaa na tafiti zinazotoka nchi kadhaa ni kwamba hatari ya kuwa mahututi au kulazwa hospitali kutokana na Omicron ni ndogo ikilinganishwa na unapoambukizwa virusi aina ya Delta.
That doesn't mean that it's a mild disease.
Hii haina maana kwamba ugonjwa unakuwa kidogo, la hasha.
It does mean, though, that if you are infected, that your chances of having hospitalization are less.
Ina maana kwamba iwapo utaambukizwa Omicron, uwezekano wa kulazwa hospitali ni mdogo.
What we do know also from a number of Is that your risk of developing severe disease increases with and that's the same as with Delta.
Lakini tafiti zinaonyesha kwamba uwezekano wa kulazwa hospitali unaongezeka kulingana na umri kama ilivyo kwa Delta.
It also increases if you have underlying conditions, and of course, it's increased if you're not vaccinated.
Unaongezeka pia iwapo una magonjwa mengine na bila shaka iwapo haujapatiwa chanjo dhidi ya korona. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana pindi inapofika wakati wa kupatiwa chanjo, nenda ukachanje na upate chanjo kamilifu, kwa sababu chanjo inaokoa maisha.
So this is why it is so critical that when it is your turn that you get vaccinated, that you still get your dose, because vaccination is saving lives.
Chanjo inazuia watu kuugua na kuwa mahututi na pia kifo.
Vaccination is preventing people from developing severe disease as well as going on to die.
Na huo ni ukweli kwa Delta na Omicron.
And that's true for Delta as well as for Omicron.
Tunakushukuru sana Dr. Maria Van Kerkhove kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN kwa siku ya leo hadi hapo kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News channel yetu kwenye YouTube @habarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.